Kwake itakuwa ni sunna kuoa, mwingine itakuwa ni wajibu kwake kuoa. Kama mtu hawezi kujichunga na zinaa, hawezi kujihifadhi bila ndoa, huyo ni wajibu kwake. Kama aweza kujihifadhi lakini uchamungu wake utazidi kwa kuoa, ni sunna kwake. Kama itakuwa ana uwezo wa kulea mke lakini hahitaji kuoa, basi ni mubaha kwake. Lakini suala kubwa sana ndani ya ndoa si ule mwanzo wakati wa kuoa, kama ambavyo hii ni amri kama tulivyoieleza. Kazi siyo kuoa, kuzifunga zile ndoa, wala amri ilipoamrisha ya kuoa, lengo si kuoana, tuachane, tuoane, tuache, uoe mpaka wanne, upunguze mmoja, ongeze mwingine. Lengo ni ile faamsikuhunna bimarufi, hapo ndio penye kazi. Wazuieni au tanganeni nao kwa wema hawa wake. Tunatakiwa tuoane ili tuishi na wake kwa wema, na wanawake watakiwa waolewe ili waishi na waume kwa wema. Tukisema kuishi kwa wema ni kalima dogo sana, al-imsaku bil ma'rufi, kumzuia mke maana kuishi naye kwa wema ni kalima dogo, lakini limekusanya mambo mengi sana, na hasa pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema arrijalu qawwamuna 'ala nisa, wanaume ni wasimamizi juu ya wanawake. Neno hili limetufunga sana sisi wanaume, tuna kazi kubwa sana, kana kwamba hii al-imsaku bil ma'rufi sisi ndio tutakaoisababisha au ndio tutakaoibomoa. Ni mume ndiye qawwam katika ile al-imsaku bil ma'ruf. Wengi wetu tunachukulia hii kawama iliyotajwa hapa, usimamizi na uangalizi uliotajwa hapa, kwamba unaishia tu kwenye kwamba ukimwambia fanya afanye, ukimwambia hapana aache, ukimwambia hapana kutoka kwenda sokoni asende, na ukimwambia leo nenda mahali fulani kasalimie aende. Sisi tunachukulia kwamba kawama ni hiyo tu, lakini hii ni sehemu tu katika haki zetu kwa wake. Kawama hasa tuliyokuwa nayo sisi ni kuhakikisha kwamba hizi ndoa zinadumu, ni kuhakikisha kwamba tunaishi kwa amani katika majumba, ni kuhakikisha kwamba hawa wake wanamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kuhakikisha kwamba hatusababishi madhara kwa wake, ni kusababisha kwamba, ni kuhakikisha kwamba yale yote ya heri tunayaleta katika majumba na ya shari tunayaondoa katika majumba. Ni sisi wanaume, sio wanawake. Cha kwanza kabisa kuhakikisha kwamba matumizi yote yanapatikana ndani, yale ya lazima. Chakula kipatikane, mavazi yapatikane, malazi yapatikane, na kila kile ambacho ili maisha yaweze kupatikana kiwepo, basi pia kipatikane. Ni sisi ndio wahakikishaji wa hayo. Wengi wetu hutelekeza wake, umuoe mke ukae naye muda kidogo, mara tena huna haja naye tena, mara umepata mathna tayari. Tena hii ya mathna kuoa wakiwa wawili wawili, ndio tumeona kwamba hii hasa ndio dini, kiasi kwamba mtu akikwambia kwamba haya bwana, vipi umeoa mke wa pili, mbona huyu humfatiliza? Sasa mimi ni haki yangu kuwa mke wa pili. Kweli ni haki yako, na huyu wa kwanza naye wamuonaje? Lazima umtazame na yeye, isiwe ndoa ya pili ndio iue ya kwanza. Kama huna uwezo wa wake wawili, baki na mmoja. Umeoa mke wa pili, wa kwanza umtelekeza na watoto, maana kule kuna mambo mapya.
Mara baada ya muda inaongeza tena mwingine watatu, huyu wa pili naye huna haja naye. Huo sio uume. Mwanamume hasa ni yule ambaye nyumbani kwake mambo yaenda vizuri, ni yule ambaye hata akaongeza mke, mke wa kwanza akileta shida, basi atatulia kwa jinsi mambo yanavyokwenda vizuri. Hii ndio hali tuliokuwa nayo, tunaotakiwa tuende nayo Waislamu. Tujue kwamba sisi katika majumba, lengo letu kubwa, kazi yetu kubwa si kutoa amri tu zikatekelezwa, bali kazi yetu kubwa ni kuhakikisha ndoa zinadumu. Zitadumu vipi? Ni wewe kutumia busara zako. Mke mkorofi sana, kuangalia utakwenda naye namna gani. Sio akiwa mkorofi unamtoa, unatafuta mwingine unamweka ndani. Wamkuta ana kasoro kuliko alizokuwa nazo yule, wamweka nje, unatafuta mwingine wamweka ndani, mpaka kiasi kama miaka 5 6 ushaacha wake kama 10 mpaka 15. Wewe bado hujakuwa mwanamume wa kikweli. Mwanamume wa kikweli ni yule anayeweza kuvumilia tabia za mkewe. Mwanamume wa kikweli ni yule anayeweza kumrekebisha mke awapo haendi sawa. Wewe ndio utakuwa mwanamume wa kikweli. Mwanamume wa kikweli ni yule anayeweza kumuongoza mkewe katika yale yaliyo na kheri na yeye, sio mambo yale ya kusema watu wake siku hizi bwana hawasikii, wake siku hizi wakorofi, wajua tena mambo ya wanawake, wajua tena mambo ya wanawake vipi. Majumba atakiwa yatawaliwe na waume, sio wake. Leo kama mke akitaka mtoto aende msikitini atakwenda, kama mke hakutaka mtoto aende msikitini basi mume hana tabu. Leo mpaka madarisi pia wameachiwa wanawake. Kukiwa na jambo madrasa, akitakiwa mzazi enda mama. Kukiwa na shughuli yoyote ya kimadrasa, akitakiwa wazazi washiriki, enda kina mama, wakati baba yeye ndiye mwenyewe hasa kule. Hili si jukumu la mama watoto kusoma madrasa, na hili la kulea watoto katika malezi ya kidini ni miongoni mwa hiyo kawama au kawama ambayo tunayo sisi wanaume. Wewe hutokuwa mwangalizi mzuri, hutokuwa msimamizi mzuri, hutokuwa kiongozi mzuri iwapo familia yako hawakuleleka katika malezi ya kidini. Wala hataulizwa mama, kwa nini watoto wake hawakwenda sawa. Kitakachosemwa siku ya Kiyama na wake na watoto ni kusema ya Rabbana khudh lana haqqana min hadha ar-rajul fa innahu lam yuallimna. Hakuna atakayekuja sema ya Rabbana khudh lana haqqana min hadhihi almar'a, hakuna hata mmoja, ila watakaye kwenda shika mashati ni wewe mwanamume. Watasema watoto wako, tuchukulie haki yetu kwa huyu mwanamume, huyu hakutufundisha mambo ya dini yetu. Fainahu lam yuallimna umura dinina, hakutufundisha mambo ya dini yetu huyu mwanamume, sio mama. Kwa yale mambo ya kimadrasa kuona ni ya kina mama, yale ni makosa, ni ya kwetu sisi wanaume. Ilikuwa ni kesi ya kutekeleza amri tu ya al-alama, nisiseme mengi sana ikawa tena ikaharibu. Walkamalu lillah.